Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ruhi bi arba'ati alhurufi ta'allaqat ta'ti taba'an fartaqib kay tahtadi mimun wa ha'un thumma mimun wa ba'daha ad-dallu tahtammu jami'uha bi Muhammadin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye aliyesema albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayhi, mtume ambaye aliyosema bakhili ni mtu ambaye akisikia mtume anatajwa yeye amekaa kimya na hana mpango wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Tumswalieni Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu, katika Maulidun Nabii Muhammadin, hili neno maulid ukilitazama ni neno ambalo lina harufi nne. Katika istilahi ya neno maulid ni neno lina harufi nne. Harufi ya kwanza ni mim, harufi ya pili ni wau, na harufi ya tatu ni lam, na harufi ya nne ni dali. Hizi hurufi katika mustalaha wa watu wa fani ya nahau wanasema hii ni sawasawa na kanuni inayoitwa anaitu au ataina au naati. Katika kanuni ukitazama katika lugha, hasa katika upande wa fi'lul mudhari', kwa maana kitendo kinachoeleza wakati wa sasa. Sasa hapa katika maneno, kwa maana ukisema anaitu maana yake nimeugulia kutokana na maumivu, ni neno ambalo lina maana, lakini wataalamu wa ilmu ya nahau wamekusudia harufi moja baada ya nyingine ina maana zake. Ndivyo ilivyokuja mustalaha ya neno maulid, kwa maana harufi hizi nne, kila harufi moja ina maana maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, wataalamu wa ilmu ya sheria kwa maana usulul fiqhi, wao wanasema miongoni mwa mambo ya msingi lazima kwanza patazamwe istilahi ya neno, na ndio maana wakasema la mushahata fil istilah. Siku zote watu wenye akili timamu huwa hawawezi kulumbana au kugombana katika mustalaha wa neno lenyewe namna lilivyo. Sasa nini maana ya maulid? Mim maana yake inawakilisha majlisul ilmi, na wao maana yake wadhikr minaduati, lam maana yake lau lafdhatan, na dali maana yake duru hayati almustafa wama unzila alayhi rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tumsalieni Bwana Mtume Muhammad. Yani ni sawa ukisema maulid maana yake majlisul ilmi, ni kikazi ambacho watu wanakaa katika kikazi hicho wanabadilishana maalumati ya ilmu za aina mbalimbali. Lakini wao imedhamini nini? Wadhikri minaduat, na mauidha anayotoka kwa maduati mbalimbali. Huyu anasimama anasema kadha, mtume kasema kadha, na Allah amesema kadha, watu wanapata faida. Ndugu zangu, tumepata faida hapa, hatujapata? Kwa hiyo wadhikri minaduat, wao inayodhamini katika neno la maulidi maana yake na ni dhikri, kwa maana mauidha kutoka kwa maduati mbalimbali. Lakini lam maana yake nini? Lau lafdhatan, hata kama litakuwa ni neno moja katika hayo mauidha yanayofanyika katika kikazi hiki. Tumswalieni Bwana Mtume Muhammad. Lakini dali maana yake nini? Duru hayati al-Mustafa, ni mzunguko wote wa maisha ya Bwana Mtume Muhammadin. Wama unzila alaihi, na alichoteremshiwa Bwana Mtume Muhammadin. Tumswalieni sana Bwana Mtume Muhammad. Sasa Wanapatikana watu wanashindwa kuelewa maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume anasema kullu muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin finnar. Tumswalieni sana Bwana Mtume Muhammad. Sasa sikiliza balaa hapa, wanaifasiri hadithi hii, wanasema kila kilichozushwa ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na kila upotevu unawajibisha mtu kwenda motoni. Hivi mmenielewa hapo? Tukiwaangalia aimmatul arba'a, wale viongozi wanne, kwa maana al-Imamu Shafi'i yeye akasema bid'a inayokusudiwa, bid'a zimegawanyika katika sehemu mbili. Akasema kuna bid'atun mahmudatun wa bid'atun madhmuma, kuna bid'a mbaya na bid'a nzuri. Tumswalieni Bwana Mtume Muhammad. Al-Imamu Hanafi naye akasema hivyo hivyo kwamba bid'a zimegawanyika katika sehemu mbili, kuna bid'atun hasana wa bid'atun madhmuma, kuna bid'a mbaya na bid'a nzuri. Imam Malik naye akasema hivyo hivyo kwamba bid'a zimegawanyika. Kadhalika ukitazama maimamu wote wanne, Hanbali naye akasema hivyo hivyo kwamba bid'a zimegawanyika. Tena wao wakaenda mbali wakasema hazikugawanyika sehemu mbili, wao wakasema zimegawanyika katika zile ahkamu taklifia, zile ahkamu taklifia tano, kwa maana katika kuna bid'a inakuwa ni makruhu, kuna bid'a inakuwa mubahu, kuna bid'a inakuwa haramu, kuna bid'a inakuwa halalu katika hali za aina kadha ya zile ahkamu taklifi al-khamsa, hukumu tano zile za taklifi katika hali za aina kadha. Sasa akasema al-Imamu Shafi'i, ukiona jambo lolote limeanzishwa na likawa katika kilichoanzishwa kinakwenda sambamba na sheria ya Allah au kinakubaliana na sheria za Allah, basi jua hiyo ni bid'atun hasana, ni bid'a nzuri. Na Mtume akasema man sanna fil islami sunnatan hasana, yoyote yule ambaye atakayeanzisha katika Uislamu kitu kizuri, basi huyo atapata malipo yake, na yoyote atakayefanya naye pia ataandikiwa malipo kwa kuanzisha jambo zuri. Tumsalieni Bwana Mtume Muhammad. Sasa katika maulid kuna nini? Kwa nini ikawa majlisul ilmi? Namalizia hapo. Katika maulid watu tunasoma Qur'an, na Allah anasema faqra'u ma tayassara min alquran, someni angalau kidogo katika Qur'an. Kuna mtu alisimama pale, alikaa pale akatusomea Qur'an, a'udhu billahi minash shaitani rajim, sisi tukawa tunasikiliza. Maana yake yeye kapata thawabu na sisi tumepata thawabu. Swali ni moja, je, kusoma Qur'ani ni kitu kinachofaa kisichofaa? Kinakwenda sambamba na sheria, kiendi sambamba na sheria? Atakayeanzisha jambo zuri basi huyo atapata malipo kwa mujibu wa Mtume Muhammad, na atakayelifanya naye atapata malipo. Tumepata malipo, hatujapata? Tumswalieni sana Bwana Mtume Muhammad. Lakini tukasema katika neno wa dhikri min adduat, na kadhalika vile vile ni mauidha yanatoka kwa maduati mbalimbali. Amesimama al-akhi Dr. Sule hapa kaeleza vizuri kabisa, akaja Sheikh Uthman Maiko kaeleza vizuri kabisa, akaja al-akhi Sheikh Abul Qasim, Sheikh Ali Qasim kaeleza vizuri, kaja Sheikh Sabasib al-Kubra. Hapa pote watu tumepata faida, hatujapata ndugu zangu? Ndiyo wadhikri min adduat, inatokana neno maulidi katika hali za aina kadha, lakini walau lafdhatan, hata kama ni neno moja. Mtume anasema kullu muhdathatin bid'atun. Watu wengine hapa wakafasiri vyote vilivyozushwa ni uzushi. Hawa watu tunawaambia warudi tena darasani katika hali ifuatayo. Hii ni kalimatul am wa urida bihi alkhusus. Kitaalamu ni neno lilokusanya, lakini linakusudia vitu maalum. Ukitaka kujua kama linakusudia vitu maalum, tazama neno la mbele, kullu muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin finnari. Hebu tazama maneno, hakusema kullu bid'in dalalun, yani hakusema kullu muhdathin bid'un wa kullu bid'in dalalun wa kullu dalalin finnar, hakusema hivyo, bali kasema kullu muhdathatin. Muhdathatin ni ismu lmaf'ul, na tehi ni tau alamatu ta'nith, alama ya kike. Na wataalamu wa ilmu ya lugha wanasema linapokuja neno la kike maana yake tadullu ala alkhusus, inajulisha maalum.
Lakini likija neno la kiume tadullu ala al-umum, inajulisha vyote kwa ujumla wake. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi ambao mlioamini. Imekuja kwa dhamira ya kiume, si ndio? Na wanawake nao wanaingia katika hukumu hii. Kwa nini? Kwa sababu kalima, neno likija la dhamira ya kiume linakuwa taumu, linaamu, linakusanya watu wote, lakini neno likija katika dhamira ya kike linabakia kwa wanawake. Sasa akasema Allah anamwambia Bwana Mtume Muhammad, qul liazwajika wa banatika, waambie wake zako pamoja na watoto wako, yudnina alaihinna min jalabibihinna. Unaona aya inavyobaki kwa wanawake, kwa sababu dhamira zimekuja za kike. Sasa neno limekuja kullu muhdathatin, maana yake kuna vitu vilivyozushwa vinavyokwenda tofauti na sheria, bid'atun, hivyo ni bid'a mbaya kabisa na haifai. Sio kila kitu kinachozushwa. Kwa mujibu wa hadithi hii inasema katika hali za namna hiyo. Wengine wakasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Yani hapa ukitazama unaweza ukacheka, eti atakayezusha katika dini yetu hii kile ambacho hakimo basi anarejeshewa. Sasa neno minhu, ma laisa minhu, kile ambacho hakimo katika dini, maana yake kuna kuzusha kilicho kuwa ndani ya dini, ndio maana yake. Ukitazama katika mazingira sasa, mtu anatoa hadithi kwa ma laisa minhu alafu anatafsiria ma laisa anhu, ndio kituko kinapotokea hapo. Tafsiri anaileta ya ma laisa anhu, katusomea ma laisa minhu, anatuletea tafsiri ya ma laisa anhu. Lazima achanganye watu tu katika mazingira kama haya. Ndio maana ukisoma katika hukumu za mtu ili aitwe faqih, nenda katika shurutul faqih, yani sharti za mtu ili aitwe huyu ni faqihun, ni mtaalamu katika ilmu ya sheria, lazima kwanza awe na ufasaha wa lugha ya Kiarabu ili asijikute analeta hukumu katika mahala ambapo kumbe lugha tu imemchenga katika mazingira kama haya. Sasa sio kila kinachozushwa ni uzushi, vingine vinazushwa ni safi wala hakuna mushkil. Kinachotakiwa ni kutazama kilichozushwa, sheria inakisemaje katika hali ya aina kadha, ili mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, inshallah tumswalieni sana Bwana Mtume Muhammad, tumswalieni sana Bwana Mtume Muhammad. Duru hayati al-Mustafa, katika maisha ya Bwana Mtume Muhammad, miongoni mwake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza mambo mengi sana katika masalihi ya dunia zetu. Mojawapo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tuoe ili tupate watoto. Tukishapata watoto na tija yao ni nini? Waje watusomee dua baada ya sisi kuondoka. Idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u la, au mtoto mwema atakayemwombea dua nani? Sasa huyu mzazi ili mtoto ili awe mwema anatakiwa apatikaneje? Wewe uoe kwanza. Baada ya kuoa apatikane mtoto. Baada ya kupatikana mtoto apewe maadili mazuri yale ambayo ameelekeza Bwana Mtume Muhammadin, atakuja kuwa mtoto mwema, atakuombea dua. Sasa maana yake mzae sana, msizae watoto wawili wawili kama jinsi ambavyo mnavodanganywa siku hizi. Ndio maana natakiwa tuwe wake wangapi? Mashekhe, mbona mnaogopa? Wako hapa wake zenu? Babu Imam Bukhari, watu wanaogopa kuoa wake wanne wanne. Tuoe wanne wanne bwana. Inshallah Allah atajalia kila la khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.